Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Jai Online TV, karibu katika kipindi cha madrasa, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujua masuala mbalimbali ya dini ya Kiislamu kupitia masomo ya fiqh, sira, hadithi na Qur'an. Na kama kawaida kipindi hiki huwa tunatembelea madrasa tofauti tofauti, lakini siku ya leo tupo katika Madrasatul Nurul Huda Muyuni A Zanzibar. Na madhumuni ya kuja hapa ni kuja kujifunza kile ambacho walichotuandalia wanafunzi wa madrasa hii. Kama unavyojionea, tupo ndani ya madrasa hii na nipo na wanafunzi wangu hapa. Mimi ni Khairat Nasr ambaye nitakaye kuendeshea kipindi hiki, lakini pia nikusihi mtazamaji usiache kufuatilia mwanzo hadi tamati kwa lengo la kujifunza ni nini hasa kile ambacho tulichokuandalia siku ya leo. Mtazamaji, kama kawaida yetu huwa kipindi chetu kinaanza na ufunguzi wa Qur'an, ambapo siku ya leo utasomwa na mwanafunzi wetu Rayyan Muhammad kutoka hapa Nurul Huda. Faliyatafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Rayyan binti Muhammad bin Fadhil, aishu fi Muyuni A, ataalim fil madrasatul Nurul Huda. Wakafna amamakum litaqra'u Qur'ani ufunguzi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqal insan, 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmi wash-shajaru yasjudan, was-samaa raf'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan. Sadaqallahul azim. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, jazakumullahu alkhair. Huyo ndiye mwanafunzi ambaye aliyetusomea Qur'ani ufunguzi. Lakini sasa tupate ile zawadi ambayo wametuandalia wanafunzi hawa. Wanasema kwamba anapoingia mgeni katika madrasa yao, basi kuna maneno mazuri ambayo wanayowapokea kwa ajili ya kuwakaribisha wageni wao. Twende tukawasikilize.
Ya bibi Amina binti Wahab. Ulida Amina binti Wahab. Ulida fil Makkah. Ya bibi ulida
Ni furaha iliyoje mtazamaji wetu kutokana na kasida ambayo tuliosomewa na wanafunzi wa madrasa hii ya Nurul Huda Muyuni A Zanzibar. Mimi sikutamani imalize, lakini kutokana na mambo mingi ambayo wametuandalia siku ya leo, nipo na hamu na kusikia ama kujifunza kitu chengine kutoka hapa Madrasatu Nurul Huda. Lakini sasa niwakaribishe wasomaji wa Qur'ani tafsiri waje watusomee kile ambacho wametuandalia siku ya leo. Wa kwanza ataanza na Naifat Juma pamoja na Rehema, akifuatiwa na Ahmed Ahmad na Shabani Miraji. Faliyatafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Rehema binti Ali bin Muhammad, aishu fi Munibi. Ismi Naifat binti Juma bin Hamisi, aishu fi Muni E. Nahnu tilmizatu fil madrasatu Nurul Huda. Wakafna mamakum, na tumesimama mbele yenu, litakra'u Qur'an tafsiri, kwa ajili ya kusomeni Qur'an tafsiri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Je, huoni jinsi ya Mola wako alivyowafanya watu wa ndovu? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Je, hakujaliwa vipindi vyake kuharibika? Wa arsala alaihim tayran ababil, na akashushia ndege juu yao makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijil, na akatupia vichanjarawe vya udongo mgumu. Faj'alahum ka'asfin ma'kul, na akafanya kama majani aliyeliwa na kutapikwa. Sadaqallahul azim. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, jazakumullahu khair. Hao ndio wanafunzi wetu waliotusomea Qur'ani tafsiri, lakini pia tunapata mafunzo kwamba tunapoisoma Qur'ani tunatakiwa tuijue tafsiri yake, kwani kuna ujumbe mzito ambao tunaoelekezwa, kwani pia ni mwongozo wa Waislamu wote katika maisha tunayoishi. Lakini sasa niwakaribishe wanafunzi ambao watakaotusomea hadithi, ambaye ni Rehema Zainab Rumaitha, Shufa Rashid pamoja na Hussein Songoro na Iqbal Muhammad. Hao ndio wanafunzi ambao watakaotusomea hadithi. Faliyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Zainab binti Hamidi bin Ahmada, aishu fi Muyuni A Kiembeni. Ataalim fil madrasatu Nurul Huda. Wakafna mamakum itakra'u hadithi, wakusomeeni hadithi. Ana Abi Hurairata radhiyallahu anhu kala, kutoka kwa Abi Hurairata radhi za Allah zimshukie juu yake amesema, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, akasema, laula an ashuka ala ummati, kama nisingelikuwa na hofu ya kuatia mashaka umma wangu, la martahum biswak, ningeamrisha kupiga mswak, inda kulli salati, kwenye kila sala. Rawahu Muslim, imepokelewa na Rawahu Muslim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Rehema binti Suleiman bin Ali, aishu fi Muni A, ataalim fil madrasatu Nurul Huda. Wakafna amamakum litakraul hadisi, nimesimama mbele yenu kwa kusomeni hadithi. An Abi Hurairah radhiallahu anhu kala, kutoka kwa Abu Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaa rajuli ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Amekuja kijana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala, akauliza, man ahaku nasi bihusni sahabati, ni mtu gani ana haki zaidi ya kumfanyia wema? Kala ummuk, akasema mama yako. Kala summa man, akauliza kisha nani? Kala ummuk, akasema mama yako. Kala summa man, akauliza kisha nani? Kala ummuk, akasema mama yako. Kala summa man, akauliza kisha nani? Kala abuka, akasema baba yako. Rawahu Bukhari, imepokelewa na Bukhari. Mafunzo ya hadithi hii kuwa mama ana daraja kubwa kuliko baba. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Jamani, watoto wazuri, tunataka kujua kwa mtoto wetu huyu ambaye ametusomea hii hadithi nzuri kwamba kweli na yeye anamtii mzazi wake. Kweli unamtii mzazi?
Ehe,
Akikutuma dukani hupigi miguu chini?
sipiji.
Ismi Shufaa Wabi Rajabu Wajadi Pando Aishu fi Muyuni e Bondeni. Ataalim fi madrasatu Nurul Huda kafna amamakum, nasimama mbele yenu, itakraul hadisi, kusomeeni hadisi. Adunia sikni mumin, dunia ni jela kwa waumini, wa jannatil kafir, na ni pepo kwa makafiri. Rawahu Muslim, imepokelewa na Rawahu Muslim.
Rumaisa Wabi Muhamedi Wajadi Ali Aishu fi Muni Mkunguni nanu tilmizatu fi madrasati Nurul Huda wakaf mamamaku mama baka kusomeeni hadisi. Alhayau la yati, haya haiji illa bihairi, isipokuwa kwa heri. Muttafaqun alaihi, wameafikiana maimamu wawili, yani Bukhari na Muslim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Rashid bin Ramazan bin Madai Ashufi Mwembe Punda. Ana tilmidhu fi madrasatu Nurul Huda. Waqafa mamaku, nimesimama mbele yenu, itakraul hadisi, someeni hadisi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakbalu hadia, anakubali zawadi, wayufibu alaiha, na akipewa kitu fulani na akirudishia kwa zawadi hiyo. Rawahu Bukhari, leo na rawahu Bukhari. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Ismi Huseni Wabi Haji Wajadi Pando Aishu fi mini e Kembeni Atalimu fi madrasatu Nurul Huda. Kafna mamaku simama mbele yenu, takrabu hadisi, kusomeni hadisi, ziinu Qur'an, pambeni Qur'an, wasatiku kwa sauti zenu nzuri. Wa hadha salamu afamikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Azmina Wabi Ahmada Wajadi Mustafa Aishu fi Muni e Kiembeni. Wakafna mamaku, na tumesimama mbele yenu litakrau dua, kwa kusomeeni dua. Dua kuingia nyumbani. Bismillahi walajna, ewe Mwenyezi Mungu naingia. Bismillahi khalajna, ewe Mwenyezi Mungu natoka. Ala Allahi rabbuna tawakkalna, na tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Wa hadha salamu afwa mikum.
Ismi Hidaya Wabi Pandu Wajadi Mzee Aishu fi Mini e Kiembeni. Wakafna mamako, na tumesimama mbele yenu, itakrau dua, kwa kusomeeni dua. Dua kumkagua mgonjwa. La basa twahuru insha Allah, hapana ubaya kusafisha apendapo Mwenyezi Mungu. Wa hadha salamu al-afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Zabibu Wabi Ali
Wajati Zamiri, aishu fi muyuni e Kiembeni. Wa afma mamakum, na nimesimama mbele yenu. Itakra dua, kwa kusomeni dua. Dua kulala. Alhamdulillahi lazi ahya baada ma amantana wa ilahi nushuru. Wa hadha salamu wa afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Munawar Wabi Zakaria Wajadi Hatibu Aishu fi Muyuni e Kiembeni. Wakafna mamaku, na nimesimama mbele yenu litakrau dua, kwa ajili ya kusomeni dua. Dua kwa kumaliza kula. Alhamdulillahi ladhi at'amanahu marisku, ewe Mwenyezi Mungu umenilisha mimi chakula cha riziki. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Ramazan Wabi Haji Wajadi Mwalimu, aishi fi mun e Kivupuni. Ataalimu fi madrasatu Nur Huda. Wakafna mamaku, nimesimama mbele yenu. Itakrau dua, kwa kusomeni dua. Dua kuingia, dua kutoka nyumbani. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billahi. Wa hadha assalamu afwa minkum.
Ismi Juma bin Suleiman bin Hamisi, aishu fi Muni Kiembeni, ataalimu fi madrasatu Nuru Huda. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeni dua. Dua kukinga mambo mabaya. Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Wa hadha assalamu wal afwa minkum.
Ismi Yaqub bin Abdullah bin Hamis, aishu fi Muyuni e Kiembeni, ataalim fi madrasatul Nur Huda. Wakafna mamakum, na nimesimama mbele yenu. Itakra dua, kukusomeeni dua. Dua kujikinga na uchawi. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanau innama sanau aidu sakhir wala yukhlifu sakhir qaisata. Falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yukhlifu amala almuslimin. Fawaqa alhaq wa batala ma kanu ya'malun fauliku hunalika wanqalabu sahirin qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wa hadha assalamu wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, hao ndio wanafunzi wetu ambao waliotusomea katika kipengele hiki cha dua. Lakini sasa niwakaribishe wanafunzi ambao watakaotusomea fiqhi. Faliyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Munawara binti Miraji bin Ajai, aishu fi Muni e Kiembeni.
Kwa jina naita Huzaima Ishaka, nakaa Muni e Mkunguni.
Nanu tilmizatu min madrasatu Nurul Huda, wakafna mamakum, na tumesimama mbele yenu. Litakrau fiki, kwa kusomeeni fiki. Sin Mal Islam.
Swali. Nini Islam?
Jim.
Jawabu.
Huwa dinu alladhi
Islam ni dini ambayo ameileta Mwenyezi Mungu
ba'atha Allahu bihi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
lihidayati nasi,
kwa ajili ya kuongoza watu na utukufu wake.
wa saadatihi. Sin.
Kam arkanul Islam?
Ni ngapi nguzo za Kiislamu?
Jim.
Jawabu.
Arkanul Islam al-khamsa.
Nguzo za Kiislamu ni tano.
Al-awwalu, shahadatu an la ilaha illa Allah
Ya kwanza, nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah
wa anna Muhammadar Rasulullah.
na hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah.
Athani, iqamu salat.
Ya pili, kusimamisha swala. Ya tatu, kutoa zaka.
Athalithu, itau zakat. Arabiu, saumu Ramadhan.
Ya nne, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Alhamisu, hijjul bait man istata'a ilaihi sabila.
Ya tano, kwenda kuhiji Maka kwa kila anaye uwezo.
Sin, ma maana la ilaha illa Allah?
Swali. Nini maana ya la ilaha illa Allah?
Jim, maanahu a'taqidu anna Allaha wahid
Jawabu. Maana yake kuakinisha kwamba Allah ni mmoja wala hana mshirika katika ibada zake na katika ufalme wake.
la sharika lahu fi ibadatihi wala fi mulkihi. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Azhar bin Tajo bin Amir, aishu fi Mwini Kivupuni, ataalimu fil madrasatu Nurul Huda. Wakafna amamakum, na nimesimama mbele yenu, itakrau fikhi, kwa kusomeni fikhi.
اسمي يوسف وابي حسن وجدي باندو، عايش في من إك ددن. أنا تلميذ في المدرسة نور الهدى. وقفنا أمامكم، na nimesimama mbele yenu daura fiqh kwa ajili ya kusomeni fiqh. Sin,
Swali:
kam ahkamu lislam?
ni ngapi hukumu za Kiislamu?
Jim, ahkamu khamsa.
Jawabu: hukumu za Kiislamu ni tano.
Alawal alfardhi, الثاني وسنة،
Ya kwanza, jambo la lazima. Ya pili, jambo la sunna.
الثالث والمباح، الرابع والحرام، الخامس والمكروه.
Ya tatu, jambo la halali. Ya nne, jambo la haram. Ya tano, na jambo lenye kuchukiza.
سين، ما الفرض؟
Swali: ni nini jambo la lazima?
جيم، هو الواجب فعله، فإذا فعله مكلف
Jawabu: ni wajibu kulifanya, na pindi akilifanya baligh Muislamu anapata thawabu, na pindi akiliwacha
ينال ثوابه، ومن تركه لا ينال عقابه.
atapata madhambi. Wa hadha salamu wal afu afwa minkum.
وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Baada ya kutusomea fiki hiyo, sasa ni wakaribishe wanafunzi ambao watakaotusomea sira, ambao watakuwa ni Munawar Miraji, Naifat Rehema, Abdurrahman Haji pamoja na Abdallah Haji. Faliyatafadhal.
Ismi Naifat binti Juma bin Hamisi, aishu fi Muyuni A.
Ismi Rehema binti Al bin Muhammad, aishu fi Muyuni B.
Nahnu tilmizatu fil madrasatu Nurul Huda, wakafna amamakum, na tumesimama mbele yenu, litakra usira, kwa kusomeeni sira. Nasabu wafatu waliduhu,
Nasabu yake inakufa kwa baba yake.
Waliduhu, Abdallah bin Abdul Muttalib,
Baba yake ni Abdallah mtoto wa Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab.
bin Hashim, bin Abdul Manaf, bin Qusay, bin Kilab, Wa ummuhu, Aminatu binti Wahab,
Mama yake ni Amina binti Wahab bin Abdul Manaf bin Zuhra bin Kilab.
bin Abdul Manaf, bin Zuhrata, bin Kilab, Fatatamiu ummuhu ma waliduhu fi jadihi alhamisi wa huwa alkilab.
Mama yake anaungana na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika babu yake watano, naye ni Kilab.
Wa hadha salamu alaikum wal afwa minkum.
Inshallah. Barakallahu fikum.
Mtazamaji, nimedokezwa kitu hapa na wanafunzi hawa, wameniambia kuwa ukiachia lugha ya Kiswahili na Kiarabu katika chuo chao wanafundishwa lakini pia na lugha ya Kiingereza. Twende tukasikilize kile ambacho walichotuandalia. Faliyatafadhal.
Peace be upon you.
First of all, I should like to thank Allah for giving me his please and power to be here today. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa baraka zote na kuwepo hapa leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Faiza binti Abdalla bin Simai, aishu fi Muyuni Kiembeni. Ana tilmizu fil madrasatu Nurul Huda. Wakafna mamakum litakra'u lughatul arabi.
Kwa jina naitwa Matima Ame Hassan, nakaa Mone M Kunguni. Nimesimama hapa kusomeni lugha ya Kiswahili.
My name is Huzaima. My father's name is Haka. I am student from Nur Huda. I stand here to speak English.
Sabahul khairi.
Asubuhi njema.
Good morning.
Masahul khairi.
Jioni njema.
Good evening.
Hiya ummi.
Yeye ni mama yangu.
She is my mother.
Ana talamizu.
Mimi ni mwanafunzi.
I am student.
Kumfayaduhu.
Wao ni marafiki.
They are friends.
Kumfazilaka.
Tafadhali.
Please.
Wa hadha
Salam al afwa minkum.
Mtazamaji, baada ya kujifunza mambo mbalimbali ambapo ni zawadi walizotuandalia wanafunzi wa madrasa hii Nurul Huda iliyopo Muyuni A Zanzibar, lakini sasa ni muda muafaka wa kupata historia ya madrasa hii, mwanzilishi, faida mbalimbali walizozipata tokea madrasa hii inaanzishwa hadi hivi sasa, lakini pia tunahitaji kufahamu changamoto zao wanazopitia katika madrasa hii kutoka kwa mwalimu mkuu wa madrasa hii ambaye ni Mwahija Pandu Khatib.
Kwa mimi ni mwalimu mkuu wa madrasa hiyo.
Tunataka historia fupi kutokana na hii madrasa, imeanza mwaka gani au ina kipindi gani tokea kuanza kuanzishwa?
Madrasa yangu nimeanza mwaka 1916 ikiwa na wanafunzi wawili ambao ni watoto wangu nilioanza nao. Kwa bahati ya Allah akanijalia watoto wa majirani wakaja hadi hii leo mwaka 2024 na watoto 150.
Tokea kuanzisha madrasa hii mpaka hii leo, ni faida gani ambazo umezipata kupitia kuanzisha madrasa hii?
Faida si haba, nashukuru alhamdulillah, watoto wanaibuka na Uislamu, tunaendeleza Uislamu kwa kweli. Faida zipo, wazazi wanaziona, ndio maana wanafunzi wao wanawaleta kwa wingi. Tupo na vijana kama unavyojua, watoto ndo watoto, lakini wapo si haba, tunakwenda nao na faida nyingi nyingi, wanafahamu Uislamu wao, na ndo lengo kujua Uislamu wao wanafunzi.
Kusomesha ni jukumu la pili baada ya mzazi, maana ni sasa na ulezi huo. Akitoka mzazi ni mwalimu. Unahisi maendeleo ya wanafunzi yapoje katika ufundishaji wao?
Maendeleo yapo vizuri, isipokuwa binadamu, kila mwanafunzi au kila mtoto au kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo watoto wapo wanaoelewa vizuri, wanaofahamu mzuri, wapo waliokuwa ufahamu wa wakati, wapo wanaofahamu wa chini, ila tupo nao, tunaenda nao hivyo hivyo kwa Allah alivyowakadiria ufahamu wao.
Mwalimu, tukielekea katika upande huu wa mashirikiano baina ya wazazi na nyinyi walimu ambao ni wahusika wa hii madrasa, upoje?
Upande wa wazazi mashirikiano ni madogo mno, ambayo kila siku ndo tunayopigia kelele. Wazazi bado kabisa ushirikiano na walimu haujakuwepo kabisa, bado mashirikiano mafupi wazazi na walimu.
Kuna utaratibu wowote ambao mliouweka kama ni viongozi kwa lengo la wazazi kuhudhuria madrasa kuja kusikiliza yale maendeleo ya wanafunzi wao ama ya watoto wao?
Utaratibu upo, tumeweka kwa kila baada ya miezi mitatu tunaitana kikao, kamati inaweka kikao, tunakumbushana yale yaliyopita miezi iliyopita na tunaendelea na nini, lakini ndo mashirikiano ndo yanakuwa mafupi.
Kama tutawaita wazazi, kama unavyoona watoto wao, unaweza kuita wazazi wakaja wazazi wa watoto kama 20, kutokana na watoto wapo 150, lakini matokeo yake wanafika wazazi 20. Kwa hiyo ndio utaratibu wetu.
Ni changamoto gani ambazo mnazozipitia katika madrasa hii ya Nurul Huda?
Changamoto zilikuwepo ni ada ya masomo. Kwa vile tumeweka ada ya masomo kiwango kidogo tu cha shilingi 1000 kwa mwezi, lakini inakuwa changamoto kubwa. Kwa maana ile ada haiwakilishwi, inaweza ikafika miezi 4 5, na kiwango chetu kawaida yetu tumeweka ada hiyo mwisho miezi 3, ikazidi mtoto tunamstopisha. Lakini hata hivyo wazazi wanaganda na sie pia tunashindwa kustopisha, kwa vile tunaona ndio jambo la kujitolea, ingawa ni jukumu la mzazi, lakini tunaona twende nalo. Lakini changamoto hiyo ipo ya malipo ya ada kwa wazazi.
Na mimi ni mwalimu msaidizi wa madrasa hii.
Tunaona kwamba wewe ni mwalimu msaidizi wa madrasa hii, lakini pia kuna mwalimu mkuu wa hii madrasa. Mashirikiano yapoje kati yako wewe na mwalimu mkuu katika kuleta yale maendeleo kwa wanafunzi?
Mashirikiano yako vizuri. Tunajitahidi watoto wanafunzi kuwaelimisha uzuri, na wengine wanaofahamu wao wanafahamu uzuri sana. Lakini kila mtoto na kipaji chake. Wapo wanaofahamu wa wepesi, wapo ufahamu wao mzito kidogo, tena tunaenda nao pamoja.
Kila chenye faida hakikosi kuwa na hasara. Kuna masuala mbalimbali ya changamoto mnaweza mkapitia kwa lengo la kuwapa zile elimu wanafunzi. Sasa tunataka kufahamu ni changamoto gani ambazo mnazozipitia katika madrasa hii.
Kuhusu wanafunzi, Changamoto za wanafunzi wengine ndo wakorofi. Kila binadamu na tabia yake. Kuna wengine tabia zao za ukorofi, lakini ndo tunaenda nao.
Mnakuwa mnachukua jitihada gani kwa lengo za kuwajenga wanafunzi kimaadili zaidi?
Tunatumia bakora. Bakora tunaitumia, mtoto alokuwa mtukutu sana anapata bakora, anaweza kukaa sawa.
Natumai mtazamaji umeweza kujifunza mambo mbalimbali kupitia kipindi hiki, lakini pia nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia video zetu. Mimi ni Khairat Nasor ambaye niliyekuendeshea kipindi hiki, lakini pia nilikuwa naye Nura Salum nyuma ya kamera sambamba na mwongozaji wangu Masudi bin Ali. Hatuna la ziada. Jai Online TV tunawatakia utizamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, kwani hakika ya kumalizika kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kinachofuata. Jai Online TV.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.